Mchungaji Christopher Mtikila. Kila mmoja akimsikia anamkumbuka kwa vitu tofauti. Huyu alikuwa ni mwanasiasa wa aina yake asiyekuwa na rafiki wa kudumu, na alizungumza kile alichokiamini kwa uhakika zaidi, kama ambavyo Albakari anatujuza hapa.
Imenena maneno mazito, ni kweli, na hukumu imenena, lugha niliyotumia si nyepesi, si tamu.
Better tomorrow, tomorrow. I can think of a million ways that life can change. A million reasons why you
Huyo ndiye Mchungaji Christopher Mtikila, mwanasiasa asiyefanana na yeyote yule. Kwake mahakama ilikuwa kama nyumbani, na mara zote kesi na yeye, yeye na kesi. Hapa alishinda kesi ya uchochezi na kuachiwa huru, lakini alipotakiwa kukamatwa tena hali ilikuwa hivi.
Huyu niondoke naye na huyu bwana niondoke naye, kwa sababu ni mlalamikaji wako na wewe ni mlalamikaji wake.
Mimi uondoke na mimi. Kwanza cheo chako uruhusiwi kuniarrest mimi. Kwani hujui? La.
Bali viongozi wapo watakuja hapo.
Viongozi wako wapi? Mimi kule nakwenda mwenyewe.
Swali kubwa ambalo kabla hatuja kujuza kwa kina ni nani? Je, muumini na kiongozi mkubwa wa dhana ya Tanganyika? Je, kifo chake ndiyo kusema sasa mapambano dhidi ya Tanganyika ndiyo mwisho? Mchungaji Christopher Mtikila alizaliwa mwaka 1950 huko mkoani Iringa. Yeye ndiye alikuwa mwenyekiti wa chama cha Democratic Party, yani DP. Pamoja na kuwa mwanasiasa, pia Mtikila alikuwa mchungaji wa kanisa la Kipentekosti la Full Salvation Church. Mchungaji Mtikila alijihusisha na harakati za haki za binadamu kupitia kitengo cha haki za binadamu cha kanisa lake kiitwacho Liberty Desk. Mwanzoni mwa miaka ya 90, Mchungaji Mtikila alijipatia umaarufu mkubwa katika siasa za Tanzania kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuongea, upinzani wake dhidi ya muundo wa muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, madai yake kuhusu uhujumu uchumi unaofanywa na raia wenye asili ya Kiasia ambao aliwaita makabacholi, na kesi mbalimbali za kikatiba alizokuwa akifungua katika mahakama za Tanzania. Hizi zilimpa umaarufu mkubwa, mmoja ya wanasiasa wa upinzani waliowahi kutikisa mwanzoni mwa miaka ya 90. Kwa muda mrefu chama chake cha DP hakikuweza kupata usajili wa kudumu kutokana na kukataa kwake kuitambua Zanzibar kuwa ni sehemu ya muungano. Alikuwa akisisitiza kuwa chama chake ni chama cha Tanganyika na sio Tanzania, na mara zote aliamini Tanganyika na alikuwa akitaka iwe nchi huru na kuiulizia iko wapi.
Mimi nimekuja katika bunge hili mheshimiwa, nikiwa ninafahamika msimamo wangu na mtizamo wangu juu ya muungano, ya kwamba mimi ninaupinga kwa sababu ya Tanganyika. Si siri, inaeleweka.
Hata hivyo, Mtikila alibadili msimamo wake katika miaka ya hivi karibuni kwa kukubali kutafuta wanachama toka Zanzibar kama sheria ya uchaguzi inavyotaka, na hivyo chama chake kuweza kupata usajili wa kudumu. Mtikila alikuwa ni kati ya wagombea 10 wa nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2005. Katika uchaguzi huo alipata asilimia 0.27 ya kura zote. Mnamo Juni 14 mwaka 2013, Mchungaji Mtikila alishinda kesi yake dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya madai yake ya kuwepo kwa swala zima la mgombea binafsi. Kesi hiyo ilikuwa ikiendeshwa kwenye Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu huko mjini Arusha. Katika shauri hilo, Mchungaji Mtikila aliituhumu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba ilikiuka kanuni za kidemokrasia na haki za kisiasa kwa raia wake, haswa kwa kufanya marekebisho ya 8 ya katiba ya mwaka 1992 pamoja na marekebisho ya sheria namba 34 ya mwaka 1994, sheria ambayo inapinga kuwepo kwa mgombea binafsi kwa nafasi ya urais, ubunge na hata serikali za mitaa. Kwa mujibu wa katiba ya sasa, inamtaka mtu yeyote anayewania nafasi ya kisiasa kuwa mwanachama wa chama cha kisiasa. Mbali na hayo, pia Mchungaji Mtikila alitaka vyama vya siasa kuruhusiwa kufanya mikutano bila kuomba kibali toka kwa mkuu wa wilaya na polisi. Katika utetezi wake, serikali ya Tanzania ilisema kwamba suala la mgombea binafsi lingeweza kusababisha kuwepo kwa uhuru usioweza kudhibitika na hatimaye kupelekea kutokea kwa machafuko na mifarakano.
Kwa hiyo kupinga jambo hilo ilikuwa ni muhimu ili kuwepo kwa serikali imara na umoja. Upande wa utetezi uliongeza kuwa kupinga ugombea binafsi kuna manufaa kwa utawala wa kiserikali, usalama wa taifa, ulinzi, amani kwa umma na kuepusha masuala ya ukabila. Christopher Mtikila wengi walikuwa hawamuelewi na mara nyingi wanahabari waliogopa sana maneno yake kutokana na kuwa makali na wakati mwingine yalikuwa yenye kutoa kashfa kubwa kwa viongozi mbalimbali bila kujali wadhifa. Na utetezi wake anasema aliamini wao kama viongozi wa dini wanapaswa kuongea ukweli hata kama ni mchungu.
Tende na halua inaweza kuwa ajira, inaweza kuwa uongozi, inaweza kuwa uraisi, lakini ukimwona Mtanganyika hajali utaifa wa wana wa Tanganyika na utu wao, kwa sababu anapata pesa, kwa sababu anapata utawala, kwa sababu anataka chochote, ndio ule ule unyani wa siku zile. Kwa unaweza ukaona mtu mwenye unyani anasindikizwa na mapikipiki, lakini yuko tayari apate madaraka kwa Watanganyika Dodoma.
Mtikila amekuwa na historia pana sana katika siasa za Tanzania, wengi wakijiuliza kwa nini chama chake mpaka sasa hakikuweza kufanikiwa kuwa na kiti cha ubunge wala udiwani. Uchaguzi mkuu wa mwaka huu ulimtupa pembeni mchungaji Mtikila ambaye alijikusanya kwa nia ya kutaka kugombea, lakini hakutimiza masharti na vigezo vya tume, hivyo kujikuta akiwekwa kando.
Vigezo mimi nimekiri. Hii ilikuwa ni uongo wa mkurugenzi.
Huyu ndiye mchungaji Christopher Mtikila, mwanasiasa mtata na mwenye mvuto wa aina yake katika demokrasia ya vyama vingi nchini Tanzania. Hakika ameondoka kwa ghafla wakati ambapo alikuwa na ahadi nyingi katika uchaguzi mkuu wa safari hii, huku akiahidi kufungua kesi kadhaa kupinga baadhi ya wagombea, lakini pia kukata rufaa mahakamani kuhoji kwa nini tume ya uchaguzi ilimwengua. Sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye sote tutarejea. Kutoka Dar es Salaam, Ali Bakari, Mlimani TV, elimu kwanza.